بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea na mada ya nguzo ya kwanza ya iman, al-imanu billahi ta'ala. Tuligusia katika zile nguzo muhimu ambazo ni wajibu kwa Muislamu kuziitakidi ili awe amemwamini kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja jambo la kwanza, al-imanu biwujudi llahi ta'ala, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, al-imanu birububiyatihi subhanahu wa ta'ala, kuamini ulezi wake na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika jambo la tatu, al-amru thalith mimma tadammanahu al-imanu billah, jambo la tatu katika yale mambo muhimu ambayo ni wajibu mtu kuitakidi ili aambiwe amemwamini Allah, al-imanu bi uluhiyatihi, ni kuamini uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ay biannahu wahdahu al-ilahu al-haqq la sharika lah, kuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu wa haki, hana mshirika na yeye. Walilahu bimaana almaluh ay alma'bud. Alilah maana yake ni yule almaluh anayechukuliwa kuwa ni Mungu, bimaana anayeabudiwa hubban wa ta'dhiman, anayeabudiwa kwa kupendwa na kuadhimishwa. Huko ndiko kuamini ule uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki kupelekewa ibada, yeye peke yake ndiye anayeabudiwa kwa kupendwa na kuadhimishwa. Qala Allah ta'ala, wa ilahukum ilahu wahid, na Mungu wenu ni Mungu mmoja, la ilaha illa hu, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, Ar-Rahmanur Rahim, tena ni mwingi wa rehma, aliye na sifa ya kurehemu subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى، الله سبحانه وتعالى كسمة tena, شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na wenye ilmu wameshuhudia kuwa hakika hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, mwenye nguvu Na mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo akalibainisha na kuliweka wazi katika kitabu chake ya kuwa yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada, na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala basi viabudiwa lakini kwa batil, si kwa haki. Qala Sheikh, wa kullu man ittakhadha ilahan ma'a Allah, kila anayechukulia Mungu mwingine pamoja na Allah, yu'badu min dunihi, akawa aabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ya aina yoyote, hata akapelekewa ibada moja tu, lakini apelekewa ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, fa uluhiyatuhu batila, basi uungu wake ule ni uungu wa batil, si uungu wa haki. Qala Allah ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa haki, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu na ndiye mkubwa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivyo vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala basi viabudiwa kwa batil vile itakavyokuwa, hata vikipambwa vitakavyopambwa na maneno na nini, lakini wajue wanaoabudu na kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yao wanaoifanya ni ibada ya batil, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akikusudia mja kuwa kitendo chake kile anachokifanya akifanya kwa malengo ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai kuwa ndiyo njia ya kuwakaribisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine huenda wakasema ni wasila, aabudu maiti, kupitia kwa yule maiti ndio akubaliwe dua yake, kutawasali huko wenyewe. Nani aliyewaambia kuna kutawasal kupitia kwa maiti? Ukaenda ukamuomba maiti pasi na Allah, sema lakini mimi simuombi yule maiti, namtaka yule maiti aniombee kwa Allah, sio nifahamu. Sasa kule kumwambia yule maiti nataka uniombee kwa Allah, ndio wafanya nini? Wamuomba kuombee, sio umeelewa? Vile unavyomwambia yeye basi nakutaka uniombee kwa Allah, nipe moja mbili tatu, sio hivyo? Ndio kumuomba. Sasa kwa wewe katika hali kama ile wamuomba na wamtaka akuombee, na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kufaru Quraish, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, walikuwa wakisema hatuwaabudu wale tunaoabudu isipokuwa watujiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yani kupitia kwao basi mambo yatakuwa sahali. Na wengine wakaiweka ni sharti bwana, kuwa mimi na wewe hatuwezi kuomba bwana mpaka tupitie kwa mabwana wakubwa, usipopitia kwao dua yako wewe haikubaliwi. Na ndio maana wapata tabu walinganizi wa tauhidi leo kuwakinaisha baadhi ya watu kuwa wewe pia waweza kuomba dua na Allah akaikubali. Si lazima umtafute shekhe aje kumwagia mtele ndani ya nyumba, si lazima. Saa wengine huja na mizunguo ya ajabu ajabu katika majumba ya watu, si Qur'ani tu, bismillah ta, bismillah ba, bismillah ta, bismillah, ushindwa hii nini? Alafu wewe ungeti waelekea kule tu kama mbombombo, kisha jamaa chukua mtama kupiga nao, chukua mtele kupiga nao, yajaje haya yote yajaje? Zunguo la mtele, zunguo la mtama, si zunguo la kitu gani? Haya yote yajaje? Wewe uliyekuwa na dhiki, dua yako yakubaliwa zaidi kuliko mtu yeyote mwingine kukuombea wewe uliyekuwa ndani ya dhiki. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Kila ukiwa na dhiki zaidi, Moyo wako unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio huwa na nafasi zaidi ya wewe kukubaliwa jambo lako na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu na wao, naitikia maombi ya wanaoniomba. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia. Si lazima upitie kwa fulani bwana. Na kuwa mwenzako akuombea dua hamna shida, mwenzako akikuombea dua haina shida, lakini twasema zaidi wewe dua yako yakubaliwa kuliko unavyofikiria. Kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakupa unachokitaka. Mola wako ashakwambia, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Ukimdhania Allah kheri atakupa kheri. Na ndio maana utaona wale watu ambao katika maisha yao wamezoea kulalamika tu, yeye alalamika tu, yani hana husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona daima, si ndio tunjaliwa hivi bwana, ndio tuliojaliwa, ndio majalio tuliojaliwa bwana, tunjaliwa kukaa maskani hatuna kazi. Utabaki hapo wewe mpaka suruali ichanike chanike, utie viraka mpaka uchoke. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna husnu dhanni na Allah. Wewe kila siku waona utabakia hivyo hivyo. Amka, changamka, tafuta kazi, fanya kibarua, na ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mipango mizuri na wewe. Usiwe na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala, na muombe Allah atakupa. Muombe, wallahi atakupa unachokitaka. Hakuna haja kupitia kwa fulani wala kupitia kwa alani wala lazima nende kwenye kaburi la mtu fulani, si nipitie kwa sanamu fulani, hamna kitu kama hicho. Moja kwa moja, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bas, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yafaa kumwambia ndugu yako niombee dua? Naam, yafaa, haina shida yote. Yafaa kumwomba maiti? Haifai, haifai kumwomba maiti. Ukienda kumwomba maiti pale umeingia kwenye nini? Shirk wal iyad billah. Sasa kuna wengine husema, sasa tofauti iko wapi nikimwambia yule ndugu yangu fulani bwana niombee dua, na pale nenda kwa maiti naambia niombee dua? Wewe utakuwa mpumbavu sana, hujui kutofautisha baina aliyekuwa hai na maiti wewe. Yani utakuwa kichaa kiasi gani? Wauliza swali gani? Kuna tofauti gani? Wewe huoni kama huyu yuko hai au maiti? Wama yastawi al-ahya wala al-amwat. Kabla hujazungumza chochote, huoni tofauti baina ya maiti na baina na huyu yuko hai? Sasa tukwambia sheria imekuruhusu kumwambia ndugu yako niombee dua, lakini haikukuruhusu wewe kwenda kwa maiti kumwomba eti akuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kitendo hiki, hiyo hiyo sheria iliyokuruhusu kumwambia ndugu yako aliyoko hai kukuombea dua, ndio hiyo hiyo iliyomhukumu anayemwomba maiti kwa nani? Ni mushrik. Katika masharti muhimu yaeleweke, unapomwambia mwenzako akuombee dua, ni wajibu mwanzo awe hai, tena awe hadhir, tena awe qadir, aweze kuombea dua. Na nne, uitakidi kuwa yeye ni sababu tu, wala sio yeye. Tumejuaje masharti haya? Wanaoviona wameyatoa wapi ya masharti? Chukulia hili. Tumeeleza hapa tulivyokuwa tueleza dalili za uwepo wa Allah, hadithi ya yule bedui aliyekuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee mvua, awaombee dua, Allah ateremshe mvua. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai amefariki? Alikuwa hai, sio? Alikuwa hadhir ama ghaib? Alikuwa mbele yake hadhir. Je, aweza kumwombea dua ama hawezi? Aweza kumwombea dua. Na Mtume salama ni yeye anayefanya ama ni Allah? Kwa hivyo yeye nini? Ni sababu alayhi wasallam. Umeona masharti yako wazi. Hatuje kwa maiti sasa. Yuko hai amekufa, sharti la kwanza lishaanguka. Yuko hadhir, inshallah uende kwenye kaburi lake mfano, sema huyu hapa, lakini sharti la kwanza lishaanguka. Kwa haiwezi kuwa kitendo chako unachokifanya ni sawa. Ana uwezo wa kuombea dua? La, ana uwezo huo. Idha mata al-insan inqata amalu.
Hana tena amali yule, na dua ni katika amali, hawezi kukuombea chochote. Na je, ni sababu ya kisheria? La, si sababu ya kisheria. Sasa ukiwa mbali na lile kaburi ndio yakosekana yote masharti manne. Sasa utafananisha vipi bwana kumwambia mwenzako niombee dua kwa hai na yule ambaye ankufa, wakati huyu ana masharti manne yaliyotimia na huyu hana sharti hata moja? Umeona tofauti eh? Muhimu uelewe, hao jamaa wana talbis. Usipojua kuwafinya mahali pao na sheria na dalili, basi watakuchanganya tu wakutie kwenye shirki kubwa, na wewe ukaingia ukaona ndio njia ya sawa. Sababu anayezungumza pia na yeye aitwa shekhe, pengine amvaa kilemba, ankaa msikitini, alingania watu katika dawa ya Abu Jahali ya kuomba wafu, na hao nyinyi mwajua, waombaji wa maiti mwajua tu, na maneno wanaoyatumia katika kupamba pamba yale wanaoyafanya na wanayolingania. Qala watasmiyatuha alihatan la yu'tiha haqqa al-uluhiyya, na kuita hii miungu ya kirongorongo kifeki, kuita kuwa wewe umechukua yule ni Mungu wako, haimaanishi kuwa ni haki wao kuwa miungu, la. Qala Allah Ta'ala fi Lati wal Uzza wa Manata, Allah akiwazungumzia Lata na Uzza na Manata sema in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan, ay min hujja. Ni majina nyinyi ndio mmewaita miungu, nyinyi ndio mmewachukulia miungu. Kwa hiyo wakaitwa ni miungu kwa sababu wao waichukulia hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha hujja yoyote kwa wao katika kuwafanya wale kuwa ni miungu pasi na Allah. وقال عن هود عليه السلام أنه قال لقومه، Hud alayhi salam aliwaambia watu wake, atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan, mnabishana na mimi kwa ajili ya majina tu mlioyaita nyinyi na baba zenu, ambayo kwa hayo majina Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha uthibitisho wa aina yoyote. Kisha mnajadiliana na mtume wenu, mwashindana kuwa mnachokifanya ni sawa. Na ndivyo wanavyofanya watu wa batil katika kila wakati, ule ushindani walionao katika kubakisha lile jambo la kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf alayhi salatu wassalam akiwa jela, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema waqala an Yusuf alayhi salam annahu qala li sahibi as-sijn. Allah akieleza kuhusu Yusuf alayhi salam kuwa aliwaambia wale wenzake wawili waliokuwa pamoja jela, aliwauliza hivi: ya sahibi as-sijn, enyi wafungwa wenzangu wawili, aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, je, waungu wengi wanaofarikiana wao kwa wao ni bora au Allah mmoja mwenye nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, hamuabudu badala yake isipokuwa majina tu mlioyapanga nyinyi na baba zenu. Allah hakuyateremshia hayo uthibitisho wowote, ni nyinyi tu mwatunga mambo, wala hayatambuliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كانت الرسل عليهم الصلاة والسلام يقولون لأقوامهم. Kwa sababu hiyo ukitizama katika Qur'an utakuta mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walipokuwa wakiwalingania jamaa zao na wakiwaita katika tauhid, wakiwaambia haya maneno: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh, enyi watu wetu, enyi watu wangu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr, hamna nyinyi Mungu yoyote mwingine isipokuwa yeye peke yake. Hao wengine wote fake, hawaabudiwi kwa haki. Walakin aba dhalika almushrikun, lakini hilo wamelikataa washirikina. Bali wakawaambia kama Hud aliambia, ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna, umetujia sisi tumwabudu Allah peke yake, tuache yote ile miungu ilikuwa ikiabudiwa na watu wetu. Sawa, sisi tumwabudu Allah lakini peke yake, pamoja na wale wengine ambao babu zetu walikuwa wakiabudu, tutaabudu pamoja na wao. Watakhadhu min duni Allahi alihatan ya'budunahum ma'a Allah subhanahu wa ta'ala wayastansiruna bihim wayastaghithun, wakachukulia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine wawaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawataka nusra, wakawataka misaada, yani wataka misaada kutoka kwao. وقد أبطل الله ذلك، وقد أبطل الله تعالى اتخاذ المشركين هذه الآلهة ببرهانين عقليين. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebatilisha jambo la wale washirikina kuchukua miungu wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hoja mbili za kiakili tu. Yani lau kama mtu atatumia akili yake yamtosheleza yeye kujua kile anachokifanya ni makosa. Na hizi hoja Allah akazitaja katika kitabu chake. Al-awwal, hoja ya kwanza, annahu laysa fi hadhihi al-alihati allati ittakhadhuha shay'un min khasa'is al-uluhiyya. Hii miungu waliochukulia kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala haina chochote katika khasa'is, katika yale mambo yanayohusu yule anayestahiki kuitwa kuwa ni Mungu. Ukiwaangalia sifa zao walizonazo, hawana sifa ya kuwa huyu afaa kuchukuliwa ni Mungu, hawana sifa hizo. Fahiya makhluqatun la takhluq. Jambo la kwanza, vimeumbwa haviumbi. Sasa ikiwa vimeumbwa na haviwezi kuumba chochote, kwa nini viabudiwe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ni viumbe? Wewe enda kuabudu kiumbe kama wewe, ambaye wewe ulivyoumbwa na yeye ameumbwa hivyo hivyo. Tena wala tajlibu naf'an li'abidiha, wala haviwezi kumletea manufaa yule anayeviabudu. Jana tu si kitambo namsikia mmoja khurafi azungumza, sema aliyoko hai aweza kunufaika kwa maiti na maiti anufaika kwa aliyoko hai. Yeye malengo yake ni kuja kuwatia watu kwenye shirki. Lakini sikiliza mfano unaopiga. Asema kwa mfano, swala ya maiti wewe ukimswalia si yamfaa yule maiti kwa kuwa muombea dua. Sio ona waleta vipi? Jamaa wanazuga watu hao. Aha, endelea mbele. Na yule maiti si wanufaika na wewe kumwombea yeye dua. Kwa hivyo wewe wanufaika kwa kumwombea na yeye wanufaika kwako kwa kuwa umemwombea. Hebu tukuulize wewe mwehu, samahani nitatumia lugha hii manake hawa watu washirikina kweli kweli hao, na walingania watu katika shirki. Saa nyingine mtu anaweza kusema lakini watumia lugha kali. Sasa mshirikina atumie lugha gani? Yuko msikitini alingania watu katika shirki. Anayewafikishia manfaa haya ya wewe kumwombea yule maiti na yule maiti kufikiwa na yale maombi ikiwa atamfikia, nani anayefanya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni thawabu za kuswali swala ya maiti, anayezitoa nini? Maiti. Sasa wewe unanufaika kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayekulipa thawabu. Na wewe ukimuombea yule maiti, lazima dua yako inkubaliwa, lazima inkubaliwa. Una hakika kuinkubaliwa? Atakayekubali au kuikataa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye akitaka ile manfaa ile dua itamfikia au itamfikia. Sasa yuko wapi hapa maiti na yuko hai? Mambo yote anayofanya ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha wasisitiza, nasisitiza mimi Asisitiza kuwa maiti wanufaika kuliko hai na liko hai wafaidika kutoka kule maiti, ana manfaa. Allah asema hawanufaiki chochote, wao washindana asema manfaa. Ndio ule umwehu sasa wapatikana hapa, wapatikana hapa, wataka kushindana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema hawa hawanufaishi chochote, wala tajlibu naf'an li'abidiha wala tadfa'u anhum dararan, wala hawawezi kuwazuilia wasipatwe na madhara. Wala tamliku lahum hayatan wala mautan, wala haviwamiliki vile wanavyoviabudu uhai wao wala umauti wao. Wala yamlikuna shay'an minas samawati, wala hawamiliki chochote mbinguni. Wala yusharikuna fihi, wala hawamshiriki Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote, hawana share yoyote katika viumbe wa Allah. Sasa kwa nini nende kamuombe kiumbe kama mimi? Kwa nini nende nikamuombe kiumbe kama mimi? Na hapa ndipo napoumiza, ukiwaambia wewe kiumbe kama mimi, yeye atakaye yeye tofauti na wewe bwana, yeye ni mbora bwana. Si niliwaeleza hapo, kuna wengine mpaka hakuridhika yeye watu kumbusu, akiinua mkono akaona wadhalilishe wenzake, akaweka mkono chini. Kwenye ile clip mmeiona, aweka mkono chini, sasa watu wapiga magoti waende. Sasa huyu mwambie wewe na yeye mko sawa, atakubali eh? Yeye ajiona mbora na bado hajakuwa na ubora huu wa hapa inaojifanya ubora, usio. Akifa atakajengewe kwenye kaburi lake aonekane yeye ana tofauti na wengine. Mtu mwingine asijengewe, yeye ajengewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, abudiwe sasa, kisha apelekewe na ibada. Ndio ona watu hufanya tawafu katika makaburi kama yale, huenda wakapeleka nadhiri zao pale, na kuna mapesa mengi yanaotiwa katika yale masanduku. Nyinyi ndio mawahabi mmekuja mtaka kuharibu watu wafaidika. Jundani pale watu walikuwa wakitia senti kweli kweli, mmeharibu ni kuvunja lile kaburi, hamna tena ile. Wakati ule ulikuwa nakumbuka sisi watoto waingia mpaka mabaniani pale ndani. Yaani wewe uone kama uko offside, wewe uko hapa alafu baniani uko pale tumbo kati pale ankaa. Mama wa kibaniani uko ubavuni mwako. Wewe uone kama ibada yako ina matatizo. Kuwa wewe uko pale wafanye ibada, kisha baniani uko hapa fanya ibada hiyo hiyo. Hujaona wewe kama kuna ama amkumbuki nyokiingia wazee mpaka mabaniani. Wacha saa hii Mackinnon Road pale. Hawaingii mabudha pale baniani. Mimi nishaona tuko kwenye gari moja na mabaniani pale. Wakifika pale walazimisha gari isimamishwe, wambeba mikate na maziwa, wenda kutoa sadaka pale, kisha waingie wakaombe pale ndani. Na jamaa zetu pia waingie wafanye hivyo hivyo. Ndio nauliza, we kwa akili yako tu ya kuzaliwa huoni wewe uko sawa sawa na baniani kwenye ibada hiyo? Huoni wewe? Huoni? Turudi hapa. Kuna mambo mengine sema alhamdulillah. Wallahi sema alhamdulillah. Allah akikupa tauhid sema alhamdulillah. Moyo wako ufungamana na mmoja tu. Wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala. Huyu yuko na mtu mmoja anayemmiliki peke yake, Allah jalla fi'ala. Mwingine ni kama mtumwa aliye na mabwana 10 20, kila mmoja huyo amwambia toka, amwambia ingia, mwingine amwambia kaa, mwingine amwambia simama, mwingine amwambia ruka ruka, mwingine tulia. Atamsikiza nani? Lakini muwahid ni kama mtumwa aliye na bwana mmoja peke yake, ndio anayemwamrisha kutoka yuatoka, ingia ingia. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayemwabudu. Sikiliza hizi aya. Qala Allah ta'ala, wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Na badala ya Allah subhanahu wa ta'ala wameshika miungu mingine ambayo haiumbi chochote, haina uwezo wa kuumba chochote, bali hiyo inaumbwa, hiyo miungu ndio yaumbwa. Wala yamlikuna lianfusihim fadlan an ghairihim, la yamlikuna lianfusihim dharran wala naf'an. Hebu angalia hapa, hawajimilikii nafsi zao manufaa wala madhara. La madhara yakiwajia hawezi kuyazuia, la kujivutia manfaa hawawezi. Wala yamlikuna mautan, Wala hayatan wala nushura, wala haimiliki mauti wala uhai wala kufufuka, haimiliki chochote. Sasa mbona uende ukawaabudu bwana pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona uende ukawaombe? Hebu waulize wale wanaokwenda kuomba kule, hao wajimilikia manufaa madhara? Hawajimiliki wenyewe. Sasa mimi natakia nini? Mimi namfuata yule anayenimilikia mimi madhara na manfaa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Yeye peke yake akikugusa na madhara hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Na akitaka upatwe na khairi hakuna anayeweza kuizuia hiyo khairi. Kwa hivyo niachieni bwana, Mungu wangu peke yake nitamwabudu, ndiye nitakayempelekea ibada peke yake, simshirikishi na chochote, peke yake. Ama wale sahali tu wale kufanya. Wewe angalia, kuna nakala moja nilisoma ya kijana mmoja, sikumbuke ni nchi gani, Aljazair ama Maghrib, huko hizi nchi za North Africa. Akereka yule kijana, ni mtu wa tauhid, akereka wale watu pale mjini mwao wenda kuomba maiti fulani. Sasa pale mahali kuna mlango pale, naye nafikiri ni muuzaji vitu vya second hand na nini. Basi kijana akaenda akaungoa ule mlango akauleta yuauza. Do jamaa wakifika pale na wanavyomaadhimisha yule maiti, nani man faala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin. Vile vile nani anauondoa mlango hapa? Akaambia kuna kijana mmoja kule, ule mlango tukipita pale tuuona pale wauza vitu vya second hand vyauza. Wakaja na pressure, wewe vipi? Na wauliza nyinyi mkienda pale mwenda kuomba nini? Mimi nakwenda kuomba mlango akanipa. Nyinyi si muomba yenu, mimi nakwenda kuomba mlango. Yule mwenyewe akaniambia utukue mlango, wewe waungulika nini? Anipa mlango. Haiwezekani. Sasa kiwa mlango hawezi kunipa, atakupa pepo wewe? Atakupa na nini? Atakupa hayo vitu vyote. Mlango hawezi kunipa. Si waona vile wawasafihi ukiabudu asiyekuwa Allah? Safa. Yule alikuwa yuwajua yuwafanya nini, ataka kuwathibitishia wale ule ujinga waliokuwa nao. Sasa mbona mwanikatalia mimi mmekwenda kuomba mlango tu niuuze nipate senti, nyinyi mwenda kuomba vitu vikubwa kuliko hivyo, awape nyinyi, mimi asinipe mlango? Jamaa fabuhi tu. Una jawabu gani utampa mtu? Si wewe waamini kwa yule iwatoa? Wao wajua hakuna manufaa yoyote, na kama ni madhara kwake yeye kuondolewa ule mlango, si angemzuia? Angemzuia. Sasa kuna wengine huja wakawatisha watu wa tauhid, wewe wazungumza hivyo, ngoja wale, wallahi hawawezi kufanya chochote, hawajimilikii nafsi zao madhara, wala hawawezi kujimiliki, afwan, kuzuia madhara, wala hawajimilikii nafsi zao manfaa, wala chochote, hakuna chochote. Sasa kwa nini uende? Ndio hii hoja ya kiakili. Tumia akili yako, huwezi kwenda kufanya mambo kama haya. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakata mizizi ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni Allah, sema waombeni hao mnaowadai uungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hata hawamiliki hao hata uzito wa dharra, chembe ndogo sana, hawamiliki katika mbingu wala katika ardhi, hawamiliki chochote. Allah ndo anasema hivi. Kisha si hivyo tu, wama lahum fihima min shirk, pengine utasema labda wana share, na wala hawana ushirika katika hizo mbingu wala ardhi. Hamiliki istiqlalan, yani si yake yeye peke yake, wala kwa share pia hana, hamiliki chochote. Tena wama lahu minhum min dhahir, na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidia katika wao. Labda utasema lakini hawa wamsaidia Allah, kwa hivyo wastahili kupelekewa ibada. Pia Allah akakata mizizi, akatwa moja moja. Mwanzo hawamiliki chochote, sema labda share, hawana share. Sema labda wasaidizi, hamna pia usaidizi. Nasema iliyobakia ni shafaa. Sasa basi hawa watu wema sisi tutawaambia watuombee shafaa mbele ya Allah. Hapo hapo Allah akawajibu, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu.
Hauna wapo kukimbilia, wala uombezi mbele yake hautafaa kitu isipokuwa kwa aliyempa idhni. Na wewe wajuaje kuwa huyo mpewa idhni akuombewe shafaa? Hilo nilitoa wapi? Utakuwa muongo tu. Hakuna aya katika Qur'an iliyokata mizizi ya shirki kama hii aya ya Surat 7, aya 22 23 Surat 7. Nenda kaisome, kisha nenda kasoma maneno ya wanawavyuoni katika swala hili. Kuna maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza hii aya, na kisha katika sharh ya kitabu Tauhid ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala ana maneno mazuri akiifasiri hii aya kwa kirefu kabisa. I'anatul Mustafid fi sharh kitab Tauhid, si ile al-mulakhas. Kuna nyingine I'anatul Mustafid ambayo iko kwenye mujallad moja mkubwa au mbili kulingana na tabaa. Hiyo amesherehesha kwa darasa kusomesha ikaandikwa. Sababu Sheikh Al-Fawzan ana sharh mbili. Kuna sharh ile ya darasa aliyosomesha imeandikwa, na kuna al-mulakhas ambao sisi tusoma hapa. Tena waqala ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanishirikisha mimi, yani washirikisha kwa kile ambacho hakiumbi chochote bali wao ndio wanaumbwa. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, wala hawawezi kuwanusuru wala nafsi zao pia hawezi kujinusuru. Sasa hao kweli wakushirikishwa na Allah? Hawana chochote. Wa idha kanat, Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa idha kanat hadhihi hala tilka al-aliha fa inna ittikhadhaha alihatan min asfahi as-safah wa abtal al-batil. Ikiwa hii ndiyo hali ya hivi vinavyochukuliwa kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuvichukulia ni miungu ni usafihi wa hali ya juu. Kwa Kiswahili cha hapa kwetu ni upumbavu, hakuna mfano wake, na ni batil kubwa, hakuna mfano wake. Hoja ya kwanza ya kiakili, wacheni mmalize na hoja ya pili. Wathani, hoja ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pia ameitaja ni katika hoja, lau kama mtu atatumia akili yake tu yamtosheleza yeye kuwa hii hoja itamzuia kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna haulai almushrikin kanu yuqirruna bi anna Allah ta'ala wahdahu ar-rabb al-khaliq alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakikiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo Mola mlezi muumba, ambayo katika mikono yake amiliki ufalme wa kila kitu, amiliki kila kitu, na yeye ndiye mlinzi atakaye kulinda wewe mja wake, na hakuna kinachoweza kulindwa kutokamana na yeye akikitaka. Allah akitaka kufanya jambo lolote hakuna anayeweza kulizuia Allah asilifanye. Hadha yastalzimu an yuwahiduhu biluluhiyya. Ikiwa waitakidi hivyo, basi usawa nilikuwa na upande wa pili, wampokeshe yeye katika ibada, wasimshirikishe na chochote. Kama wahaduhu birububiyya, kama vile walivyompokesha katika utendaji kazi wake na ulezi wake. Hili jambo la watatiza baadhi ya makhurafi. Ukizungumza al-uluhiyya na rububiyya utaona wafanya Mungu watatu hawa. Huwa mtu akisema hivyo, wallahi astaghfirullah, mimi sijui nimcheke ama nimuone huruma. Wajua yaonyesha uzito wa akili yako. Kizungumza kama yaonyesha akili yako nzito, uko slow kuelewa. Hivi tukuulize, tukisema tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu, ni tauhid inayogawanyika ama ni Allah anayegawanyika? Wewe kuna Mungu wako aitwa tauhid wewe? Hebu tukuulize wewe, Mungu wako aitwa tauhid wewe? Sisi tuzungumzia tauhid ama tuzungumzia Allah amegawanyika vigawanyo vitatu? Tuzungumzia tauhid hapa, na tauhid ni kile kitendo cha mja katika kumwabudu Mola wake, kule kumpwekesha mja Mola wake, kwa ampwekeshe Mola wake Katika utendaji kazi wake, bimaana aamini kuwa Allah peke yake ndiye anayeumba, Allah peke yake ndiye anayetoa riziki, Allah ndiye anayemiliki kila kitu. Kuna makosa katika hilo? Ushamgawanya Allah hapa, si ndio wampokesha? Kisha al-uluhiyya ni kuwa wamwabudu Allah peke yake, hupeleki ibada kwa yeyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake mfano nini? Umempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule yule mmoja, wampelekea ibada yeye peke yake. Na al-asma wa sifat, tauhid al-asma wa sifat ni kuwa waitakidi Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri. Kila sifa nzuri ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kila majina mazuri ni yake yeye Allah subhanahu. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Sasa umemgawanya vipi Allah? Ama mwafanya kusudi? Sababu ukisema kwa memgawanya Allah mara tatu, huu ni utatu. Eguta wawaguta bongolala, uelewi kinachozungumziwa hapa ni tauhid. Na Mungu wako sidhani kama wamuita tauhid wewe. Mmeelewa? Ayuha alkhurafiyun, fahimtum? Ama mwataka kukitishwa chini tena vizuri tuwaeleze kwa lugha gani mtaelewa jamani? Ikiwa mwataka Kiingereza pia tutawasomesha Kiingereza, muelewe tu, muhimu muelewe. Tuambieni tu lini, kaeni pamoja hivi tutawaeleza pole pole maana ya tauhid ar-rububiyya ni hii, na al-uluhiyya ni hii, na al-asma sifat ni hii, na haya yote kwenye Qur'ani na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote kwenye Qur'an na kitabu na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kuona mahali inaandikwa wat-tauhid yanqasimu. Sasa hiyo utakataa mengi wewe. Ukiulizwa wewe nguzo za swala ngapi? Si wajibu 1 2 3, sio? Mimi nitaka kuona imeandikwa hapo kwenye hadithi hizi ndio nguzo za swala. Ukizungumza hivyo mbele ya wanaovyuoni watakucheka, watajua level yako wewe ya ufahamu iko wapi. Mwelewa ninachokizungumza? Ukisema kuwa swala katika masharti yake ni tahara na kadha na kadha, ina masharti kadhaa, kisha ukayataja. Hakuna mahali kuna hadithi moja yasema masharti ya swala ni 1 2 3 na wajibatu sala ni 1 2 3, lakini wanawavyuoni wameelewa kwa kusoma katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelewa vizuri sana. Hasa kwa ufahamu huo mlionao nyinyi hakuna. Unaona, kwa level hiyo yenu ni hakuna. Si kuwadharau, lakini nyinyi mnaanza kutupa matusi na kusema watu wamemgawanya Allah. Mbona hiyo hamuioni? Kuna watu wasema waona madharau hayo, waona madharau. Na wewe waona matusi yako ya kusema kuwa hawa wamgawanya Allah. Kuna zaidi ya uovu kama mtu kumgawanya Mola wake akasema Mungu Bwana sijui, si ndio kufuru hiyo? Ndio kufuru hiyo. Sasa nyinyi mwanasibishia wenzenu kwa kufuru haswa. Tumalizie hapo. Sheikh yasema kama qala ta'ala ya ayuha nnasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amewaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ambaye aliyewafanyia ardhi hii kama tandiko na mbingu kama paa juu yenu, na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki yenu. Kisha Allah akamalizia na kusema nini? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Nini maana haya maneno? Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimfanyie Allah washirika, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua yeye ndiye anayefanya vyote hivi tulivyovitaja. Kwa hiyo washirikina walikuwa wajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye anayeteremsha mvua, yeye ndiye anayefanya yote yaliyotajwa hapa nyuma. Kwa ikiwa hilo mwalijua, basi msimjalie Allah washirika.
Na nyinyi mwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayefanya haya yote. Na aya mfano hizi utazikuta nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ni aya ambayo jana tuliigusia na kuitaja, waqala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza ni nani aliyewaumbeni nyinyi, wao watasema ni Allah. Fa anna yufakun, basi wapi wanapogeuzwa wakawacha kumpwekesha Allah katika ibada, wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wengine. Tena Allah subhanahu wa ta'ala sema, waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema waambie hao ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini. Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Bimaana ikiwa Allah amekupokonya wewe kuona, kuna mtu aweza kurejeshea macho yako? Hakuna. Kuna vipofu wengi. Mmoja sema mimi naweza kumrejeshea macho yake kipofu, hata umfanyie operation gani, ikiwa Allah ametaka iwe hivyo, hakuna anaweza kuona. Amman yamliku as-sam'a wal absar, na kusikia kadhalika. Waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na nani amtoaye hai kutokamana na maiti na akamtoa maiti kutokamana aliye hai. Waman yudabbiru al-amr, na nani anayesimamia mambo yote katika ulimwengu. Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi sema je, hamumchi Allah? Fadhalikum Allahu rabbukumul haq, basi huyu ndiye Mola wenu mlezi, Mola wenu wa haki. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal. Na hamna, asema na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotofu tu, hakuna chingine. Baada ya kuiwacha haki lazima utaangukia katika upotofu. Fa anna tusrafun, basi huwaje mkageuzwa mkawacha kumpelekea Allah peke yake ibada. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala hoja nyingine akaitoa kuwa yeye peke yake ndiye anayeyafanya yote haya. Basi kwa nini uende ukamuombe na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu almusta'an. الأمر الرابع مما يتضمنه الإيمان بالله الإيمان بأسمائه وصفاته. Na hili ndio jambo la nne ambalo tutalimalizia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja, katika yale mambo manne ambayo ni lazima kuyaitakidi ili uwe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.